أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darasa zetu ambayo zikiwa ni majibu ya zile shubha au mambo yaliyozungumzwa kuhusu madhhab ya Shia au madhhab ya Ahlul Bait na alayhimussalam. Mada ya leo ni katika zile zinazolalamikiwa au katika mada ambazo huwa mara nyingi huzungumzwa kwa namna vinavyozungumzwa, ni mada au suala la ndoa iitwayo ndoa ya muta. Alhamdulillah, khatibu alotangulia Sheikh Ramadhan alizungumza vizuri kuhusu madhhab ya Shia na akatufahamisha ushia maana yake ni nini. Lakini katika mada ya leo ni mada hii ambayo ya ndoa inayoitwa mutaa, ikiwa imebebeshwa unwani mbalimbali. Miongoni mwa unwani watu izungumza kusema ni sawa sawa tu na uzinifu, haina tofauti. Wengine kisha wakienda mbali, kila mtu huzungumza lugha yake, namna anavyoona na mtizamo wake ambao aliokuwa nao. Lakini je, ndoa hii inafahamika vipi katika Uislamu? Na je, ni inavyoelezwa, namna inavyoelezwa ndivyo ilivyo yenyewe ikoje katika Uislamu? Na Uislamu umezungumza vipi kuhusu ndoa hii? Na hapa nitategemea vitabu 99%, sitotumia vitabu vya Kishia, bali nitazungumza kwa vitabu vya Ahlusunna namna inavyoelezwa ndoa hii ya muta katika vitabu vya Ahlusunna. Ndugu zangu, kwanza ndoa ya muta maana yake ni nini? Kabla ya kukizungumza kitu lazima ukijue na ukifahamishe. Tulizungumza katika makosa mengi ambayo hufanywa na makhatibu wengi ni pale namna mtu anapotaka kuufahamisha ushia, ushia nini, moja kwa moja useme ushia mkutakana masahaba, au ushia nini, ushia mkulani masahaba mathalan. Lakini kwa wale watu waliosoma definition haiwi namna hiyo. Lazima ukifahamishe kitu namna kilivyo, kisha unapokifahamisha ndipo kitolee hukumu. Hukumu sio definition, hukumu ni kitu kingine. Kwanza kifahamishe kitu, kisha toa hukumu juu ya kitu kile. Kwa hiyo tunapozungumza ndoa hii ya muta, ndoa ya muta maana yake ni nini? Ndugu zangu, ndoa ya muta maana yake ni mwanamke, almar'a, ni mwanamke aliye huru, aliye kamili, mwanamke aliye huru, aliye kamili, Muislamu. Kisha huyu mwanamke ndiye mwenye kuioza nafsi yake.
Ni mwanamke anayeioza nafsi yake, mwanamke huyu akiwa huru, akiwa mkamilifu, lakini akiwa ni Muislamu, ndiyo anaioza nafsi yake. Kisha yule ambaye anayemua mwenyewe, anayekubali kumwoa, haithu la yakunu laka mani'u fi dini lislam an nikahiha, kisha we ambaye unaitaka kumwoa pasiwe na kizuizi chochote cha kisheria chenye kinachokuzuia wewe kumwoa. Kizuizi cha kisheria, vile vizuizi vya kisheria vilivyomo katika ndoa ya daima, vizuizi vile vile visiwemo katika ndoa hii, ikiwemo binasabi, kusiwe kuna sababu inayotokana na nasab, kusiwe kuna sababu inayotokana na sababu za kisheria za kukuzuia, isiwe katika sababu miongoni mwa sababu, mfano kunyonya na nyinginezo ambazo hizo sababu zinategemewa kuwa minal mawani ash-shar'iyya, ni katika vizuizi vya kisheria. Kwa hiyo ni lazima awe ni mwanamke huru, ni lazima awe ni mwanamke kamili, ni lazima awe ni Muislamu. Kisha anayemuoa ni lazima pasiwe na sababu za kizuizi cha kisheria cha yeye kumuoa. Miongoni mwa mifano mambo vizuizi vya kisheria ambavyo vinaweza kumzuia mtu kumuoa mwanamke, miongoni mwake kakauniha maaqudan alaiha li ahadi aba, kama mkuwa huyo mwanamke ameolewa na mmoja wa baba yako, ni mke wa baba yako. Sasa inawezekana amemwoa, wa inkana qad talaqaha, hata kama alikuwa amemtaliki, hicho ni kizuizi, kwa sababu Qur'ani inasema msiwaoe wale waliolewa na nani? Na baba zenu. Kwa hiyo hiki ni kizuizi kimojawapo, ni mfano tu wa vizuizi ambavyo havitakiwi kuwepo katika ndoa hiyo. Au mata anha, au inawezekana baba amefariki, kwa hiyo akamwacha mwanamke yule. Mwanamke huruhusiwi wewe kumwoa. Sheria inakwambia yule ataendelea kubaki kuwa ni mama yako na huna haki ya kumwoa. Iwe baba yako amekufa kabla dukhuli biha, kabla ya kukutana naye, amemuoa tu, wakati amemuoa hakukutana naye, baba akafariki, huruhusiwi kumwoa. Au kakauniha ukhtan li zawjatik, au kuwa ni dada ya mkeo au mdogo wa mke wako, katika vizuizi vya kisheria huruhusiwi kumwoa. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo masharti yote yale yanayopatikana, yale vile vizuizi vyote vinavyopatikana katika ndoa ile ya daima, pia vile vile hutegemewa katika ndoa hii ya muda au ndoa inayoitwa ndoa ya mutaa. Kwa hiyo maana yake ni yule mwanamke anaiozesha nafsi yake bimaharin musamma, kwa mahari ambayo watakayokuwa wamekubaliana kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo pana mahari. Kwa hiyo ni ndoa shar'an, ina mahari yake, na tutaizungumza. Je, ina aya ya Qur'ani? Tutaiona. Ina mafunzo ya Bwana Mtume? Tutaiona. Masahaba Bwana Mtume walifanya? Tutaiona. Lakini ni ndoa, ndivyo ilivyo utaratibu wake. Ina mahari ndani yake, lakini tofauti yake na ndoa ya daima ni kwamba ina ajalin musamma, ina muda maalum. Nimekuoa kwa miaka mitatu, ni miaka mitatu, ina muda maalum. Ndoa ya daima hatuna muda wakati ndoa ile inapofungwa. Ndoa hii hapa lazima ubainishe mahari na ni lazima ubainishe muda wa ndoa yenyewe, kwa kuwa ni ndoa ya nini? Kwa kuwa ni ndoa ya muda. Ndoa hii imeteremshwa katika Qur'ani katika Suratun Nisa aya ya 24. Ndoa katika Uislamu ziko za aina tatu. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya daima. Ndoa ya pili ni nikahul ima. Ndo nashangaa yule mtu ambaye anakuja kushangaa ndoa ya daima, lakini ashangai nikahul ima, yani ndoa ya kijakazi. Ndoa ya kijakazi ambayo tukubaliana Waislamu sote, ndoa ya kijakazi Ni kwamba yule kijakazi wako wewe unayemmiliki, yule kijakazi wako wewe unamwendea pasina ndoa, hakuna sigha yoyote ya ndoa, wala hakuna nini, wala hakuna chochote, wala hakuna mahari, kwa kuwa tu unamiliki unamwendea. Lakini watu hawaishangai, wanaenda kushangaa ndoa ambayo ina mahari, ina ridha, ina makubaliano na ina muda pia unataja. Katika Qur'ani ndoa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nisa anasema famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna faridhatan, na mtakapo waoa wale wanawake kwa ndoa hiyo ya muda, anasema fa'atuhunna ujurahunna, basi muwape malipo yao mahari zao, faridha, kuwalipa mahari zao ni wajibu. Kwa hiyo unaona kwamba ni ndoa na ina mahari. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipokuwa wanatofautisha ndoa hii na ndoa ya daima, hii ndoa ya muda na ndoa ya daima, walipokuwa wanatofautisha, wakitofautisha kwa aya hii, walikuwa wanasema, tizama, wasema wakana Ubayy bin Ka'ab, alikuwa Ubayy bin Ka'ab wa Ibn Abbas na Ibn Abbas wa Sa'id bin Jubair na Sa'id bin Jubair na wengineo katika masahaba, ilikuwa wao wakisoma hii aya wanaisoma famastamta'tum bihi minhunna, na wale mtakaowaoa katika wake zenu mkastarehe nao, ila ajalin musamma. Wanaongeza haya maneno hayako katika aya, lakini wanasema katika qiraa kilichokuwepo ila ajalin musamma, kwa muda maalum, wakitofautisha kwamba ndoa hii na ile ni nini, ni tofauti. Ndio maana ukija katika maulamaa wengi wamezungumzia hichi qiraa ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Katika maulamaa wengi wamezungumzia, mfano At-Tabari alipoizungumza aya hii akakitaja hiki kisomo kwamba ila ajalin musamma. Ukiangalia vile vile katika Sahihu Muslim, Sharh Sahihi Muslim lilimam An-Nawawi, Al-Imam An-Nawawi naye pia amepokea kisomo hichi, Zamakhshari naye amepokea kisomo hichi, lakini Ar-Razi yeye akatolea maelezo mengi na marefu. Miongoni mwa maelezo katika aya hii anasema imepokewa kutoka kwa Ubayy bin Ka'ab annahu kana yaqra, alikuwa akisoma famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma, wale ambao mtakaowaoa kwa ndoa hiyo ya muda mpaka muda maalumu, faatuhunna ujurahunna, basi muwape malipo yao kama mahari zao. Qal, akasema wa hadha aidan huwa qira'atu Ibn Abbas, na hiki pia ni kisomo cha Ibn Abbas. Qal, anasema wal ummatu ma ankaru alayhima, lakini umma wa Kiislamu haukuwapinga katika kisomo hiki fi hadhihi alqiraa. Qal, akasema fakana dhalika ijma'an min al-umma, na hili wamekusanyika umma wa Kiislamu umekusanyika kwamba walikuwa qiraa hiki cha kusoma ila ajalin musamma, mpaka muda maalum, kisomo hiki kilikuwepo na ni kwamba ni kisomo sahihi. Ukitizama katika tafsiri juzuu yake, ukitizama katika tafsiri katika juzuu ya 3 ukurasa wa 201 katika Tafsiri al-Kabir ameyataja haya maelezo. Kwa hiyo ni ndoa ambayo imethibiti kisheria, ni ndoa ambayo ina aya. Kwa hiyo mtu anapokuja kuizungumza ndoa hii akazungumza kwa mazungumzo mathalan, akazungumza kwa mazungumzo kwamba ndoa hii ina tofauti gani na uzinifu na ile ndoa ya kijakazi, ndoa ya kijakazi ambayo haina sigha, haina mahari, na wewe ni Muislamu, na ndoa ile unasemaje? Ndoa hii ina aya katika Qur'an, wataka kutuambia aya hii imeshuka kwenye ndoa gani kama haikushuka katika ndoa hii? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanatufunza ilipoteremka aya ilipoteremka ya masahaba Bwana Mtume kufundishwa hii ndoa ya muda. Wanasema kharaja alaina munadi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitujia mpiga mbiu, wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule mtu mwenye kutoa matangazo. Kuna mtu special hutoa matangazo pale Bwana Mtume anapokuwa na jambo humuita yule mtu kisha akatoe tangazo lile.
Sasa huyu mpiga mbiu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka, faqala, akasema inna rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad adhina lakum an tastamti'u, yani mut'atan nisa, Bwana Mtume amekupeni ruhusa ya kuifanya ndoa ya muda. Wanaambiwa nani? Ni masahaba. Wanaambiwa wamepewa ruhusa, aya imeteremka, kisha wakapewa ruhusa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda kuifanya ndoa nini? Kwenda kuifanya ndoa ya muda. Ndio maana sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansar siku moja alienda umra. Alipotoka katika ibada yake ya umra, Jabir bin Abdullah al-Ansar alipotoka umra, anasema fajiinahu fi manzilihi, tukamwendea nyumbani kwake, tukamfata Jabir nyumbani kwake, katoka umra. Fasalahu alqaumu an ashiya, kisha watu wakawa wanamuuliza Jabir maswali mengi, kama ambavyo tunavyojua sisi, mtu akitoka hija, katoka hija, kisha watu mfuata na kisha wakimuuliza maswali. Sasa yeye alikuwa ametoka umra, alipotoka umra watu wakaanza kumuuliza maswali. Thumma dhakaru almutaa, katika mambo aliokuwa akimuuliza wakaizungumza hii ndoa ya muda, wakamuuliza Jabir hii ndoa ya muda. Faqala Jabir bin Abdullah al-Ansari akasema, naam, ndiyo ndoa hii ya muda ipo. Istamta'ana ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeifanya ndoa hii ya muda katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa Abi Bakr, na tumeifanya katika zama za Abu Bakar, wa Umara, na tumeifanya katika zama za nani? Za Umar. Hadithi hizo zote mbili utapata katika Sahihu Muslim, na hukumu ya hadithi katika hadithi ya kwanza Muslim anasema sahihun, hadithi hiyo ni sahihi, haina mashaka kwamba alitoka mpiga mbiu akawatangazia masahaba Bwana Mtume, mmeruhusiwa kuifanya ndoa ya muda. Na kisha hadithi pia ya pili ya Jabir bin Abdullah alipotoka umra akaenda kuulizwa maswali, na katika maswali aliyoulizwa ni ndoa ya mutaa, kisha akasema ndiyo tumeifanya katika zama za Bwana Mtume, tukafanya katika zama za Abu Bakar na tukafanya katika zama za Umar. Pia ni katika Sahihi Muslim, lakini pia na hukumu ya hadithi pia ni sahihi. Sasa tuambieni, hawa masahaba Bwana Mtume walioifanya hii ndoa ya muda katika uhai wa Bwana Mtume wameifanya ndoa hiyo katika zama za Abubakar wakaifanya, katika zama za Umar wakaifanya. Basi masahaba walikuwa wazinifu, wamezini katika zama za Mtume. Maana yake nataka kutuambia masahaba wa Mtume kuna matusi makubwa kama haya, kwamba masahaba wa Bwana Mtume wamezini mbele ya macho ya Mtume kwa kuifanya ndoa hii. Masahaba wa Mtume wamezini mbele ya ukhalifa wa Abubakar kwa kuifanya ndoa hii. Masahaba wa Mtume wamezini mbele ya Omar, mbele ya uongozi wa Omar. Kuna tusi kubwa kama hili. Bali katika hadithi zilizo nyingi wanataja hata aina ya mahari, mahari iliyokuwa ikizunguka wakati masahaba wanaifanya hii ndoa ya muda katika zama za Bwana Mtume, mahari yao ilikuwa kitu gani? Hadithi zinataja mpaka aina ya mahari waliokuwa wakilipa masahaba. Mfano katika hadithi hii moja anasema kunna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nastamti'u bilqibdati min at-ta'am, tulikuwa tunafanya ndoa hii na tunaifunga ndoa hii ya mutaa, ndoa hii ya muda kwa fundo la chakula. Fundo la nini? Fundo la chakula. Fundo la chakula. Hadithi hii Al-Albani ameizungumza, lakini hadithi hii vile vile katika Sahihu Muslim ni hadithi sahihi, ndio hukumu yake.
Kwamba masahaba Bwana Mtume waliifunga ndoa ya muda na mahari zao zilikuwa ni nini? Zilikuwa ni fundo la chakula. La, katika hadithi nyingine ikaweka wazi zaidi, kunna nastamti'u bilqibdati min at-tamr, tulikuwa tukifanya ndoa hiyo bilqibdati min at-tamr, tulikuwa tukifanya ndoa hiyo kwa fundo la tende, ni aina ya chakula, fundo la tende, wadaqiq, na vile vile na unga. Al-ayyama ala ahdi rasulillah, al-ayyama ala ahdi rasulillah, katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa Abi Bakr, na katika zama za Abu Bakar, hatta naha anhu Umaru, mpaka akaikataza ndoa hii Umar fi sha'ani Amri bin Huraithi, akaikataza ndoa hii Umar kwa tukio la bwana mmoja akiitwa Amr bin Huraithi. Amr bin Huraithi alifanya nini? Amr bin Huraithi alikuwa na kijakazi wake. Alipokuwa na kijakazi wake, alienda akafunga naye Kufa. Ameenda Kufa akafunga naye ndoa ya muda. Alipofunga naye ndoa ya muda, yule kijakazi akashika ujauzito. Aliposhika ujauzito, sasa hii hapa kesi haijulikani, haikutajwa vizuri katika vitabu, lakini ni kwamba aliposhika yule mwanamke mjauzito, akaja akaenda kushtaki kwa Omar. Akasimama mbele ya Omar, akaenda akamwambia, bwana, mimi yule nimefunga naye ndoa ya muda huyu Amru, lakini bwana na ujauzito wake. Sasa hatujui kwamba ilikuwa ni kwamba alikuwa tu hatoi mahitaji ya kumlea mtoto, kwa sababu mtoto wa ndoa hiyo ni ana haki zote kisheria, hana tofauti na mtoto katika ndoa ya nini ya daima. Yule ni mtoto na huyu ni mtoto, na wote wanarithi kisheria. Hakuna mtoto wa ndoa ya muta na mtoto asio na mtoto wa ndoa ya daima, wote wanarithi kisheria. Sasa sijui bwana kupeleka matumizi, kaja ikabidi aende akashtaki kwa nani? Akashtaki kwa Omar. Omar alipofikiwa mbele na ile kesi akasema, kama nisingelikuwa nimetangulia kuikataza ndoa hii kabla ya kesi. Sasa kama ningelikuwa nimetanguliza kuikataza ndoa hii, basi ningemwadhibu. Lakini hakuwa amefanyaje? Ametanguliza kuikataza ndoa ile. Lakini angelikuwa ametanguliza, anasema angemwadhibu. Kwa hiyo unaona kwamba ambaye Bwana Mtume hakuikataza ndoa hiyo, Mwenyezi Mungu ameishusha aya yenye kuizungumza ndoa hiyo. Katika vitabu pia vile vile vya Ahlus Sunna ambao wanazungumza kwamba ndoa hii, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hapa nitahitaja hadithi katika Bukhari, pia katika tafsiri ya Ibn Kathir juzu ya kwanza ukurasa wa 234. Anasema hivi, hadithi imetoka kwa Imran bin Hussein. Huyu Imran bin Hussein qal, anasema nazalat ayatul mutaa, imeteremka aya ya ndoa ya muda, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa fa'alnaha ma'a rasulillah, na tukaifanya na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma lam yanzil, kisha haikuteremka Qur'anun yuharrimuha, haikuteremka aya katika Qur'ani inaiharamisha, walam yanha anha, na wala hakukataza Mtume hatta mata, mpaka Mtume akafa. Qala rajulun bira'yihi ma shaa, kisha akatoka mtu akajisemea kwa mdomo wake vile atakavyo. Kwa hiyo hakuna aya kwa mujibu wa hadithi hii ambayo inayopatikana katika tafsiru Ibn Kathir juzu ya kwanza ukurasa wa 234 na katika Sahihul Bukhari, hadithi hii ni kwamba hakuna, sio Mwenyezi Mungu wala sio mtume walioifuta ndoa hii. Haikushuka aya ya kuifuta ndoa, aya ya ndoa ya muta, wala haikutotoka hadithi yenye kufuta nini, wenye kufuta ndoa ya muta. Mtume hajaikataza kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini katika Bukhari vile vile hadithi namba 4246 vile vile yamepokewa maneno hayo hayo ya Imran bin Hussein, anasema Unzilati ayatal mutaa, imeteremka aya hii ya ndoa ya muda, fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fafaalnaha maa rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukaifanya na bwana Mtume. Walam yanzil Qur'anun, na wala haikuteremka Qur'ani, yuharrimuhu, inaiharamisha. Walam yanha anha, na wala bwana Mtume hakuikataza, hatta mata, mpaka Mtume akafa. Qala rajulun bira'yihi ma shaa, kisha akatoka mtu akasema kwa yeye vile mwenyewe anavyoona. Hadithi hii inapatikana katika Sahihul Bukhari juzuu ya 4 ukurasa wa 1642. Lakini pia Sunanul Baihaq, katika Al-Baihaq pia katika kitabu chake vile vile Sunanul Baihaq ameizungumza hadithi hii, anasema nazalati ayatul mutaa fi kitabillahi azza wa jalla, imeteremka aya ya mutaa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fa'alnaha ma'a rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukaifanya na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunanul Baihaqi al-Kubra katika juzuu ya 5 ukurasa wa 19. Ametaja kwamba hadithi hii, ametaja kwamba ndoa ya muta haikuharamishwa na Qur'an wala hakuikataza Mtume. Mpaka Mtume anakufa ndoa iliendelea kuwepo. Lakini hadithi nyingine inayopatikana katika kitabu Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal juzuu ya 4 ukurasa wa 436, pia vile vile imetoka kwa Imran bin Hussein, anasema nazalati ayatul mutaa, imeteremka aya ya mutaa fi kitabillahi tabaraka wa taala, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amilna biha, na tukaitendea kazi, tukaitumikia, maa rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa pamoja na bwana Mtume. Falam tanzil ayatun, haikuteremka aya tansakhuha, inayofuta aya hii. Walam yanha anha nabiyu, na bwana Mtume hakuikataza, hatta mata, mpaka bwana Mtume anakufa. Ndoa iliendelea kuwepo, iliendelea kuwepo. Huyo ni Al-Musnad, hicho ni kitabu cha Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Lakini katika kitabu kingine Nailul Awtar, Nailul Awtar pia vile vile amepokea, anasema nazalat ayatul mutaa fi kitabillahi ta'ala fafa'alnaha ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa lam yanzil qur'anun yuharrimuhu wa lam yanha anha hatta mata, kisha bwana Mtume hakuikataza mpaka akafa. Muttafaqun alayhi. Sasa hadithi hizi ni nyingi, nimetaja baadhi ya hadithi tu kuonyesha kwamba ndoa hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwanza aliihalalisha, lakini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo iliyoihalalisha ndoa hii. Lakini ni nani aliizuia? Ni nani aliizuia? Nani alikataza? Kama Mwenyezi Mungu hakuifuta, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuikataza. Sasa ni nani alikataza? Ni nani alikataza ndoa hii? Katika hadithi mojawapo nitahitaji ambayo inapatikana katika kitabu Sahihu Muslim katika ukurasa wa 1405 anasema kunna nastamti, tulikuwa tukiifanya hiyo ndoa ya mutaa, bilqabdati min at-tamr, kwa fundo la tende, wadaqiq, na unga, alayama ala ahdi rasulillah, katika yale masiku ya zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa Abi Bakr, na yale masiku ya uongozi wa Abubakar, hatta naha anhu Umaru, mpaka akaikataza Umar fi sha'ani Amri bin Huraithi, mpaka akaikataza Umar katika tukio la Amru bin Huraithi. Kwa hiyo aliyekataza ni nani? Aliyekataza ni Umar. Na wala haikukatazwa na nani? Haikukatazwa na Qur'ani wala haikukatazwa na Mtume. Aliyekatazwa ni Umar kwa sababu kwa tukio lililotokwa kesi iliyomjia ya Amr bin Huraith. Alikataza vipi? Katika hadithi nyingi, miongoni mwa lafzi Alizozitumia katika kuikataza ndoa hii ya muta. Miongoni mwa hadithi mwa lafdhi alizozitumia Umar bin Khattab anasema mutaatani kanata mashru'ataini fi ahdi rasulillah, mutaa za aina mbili zilikuwa ni za kisheria. Ye mwenyewe anakiri. Kwa hiyo Umar mwenyewe anakiri kwamba ilikuwa ndoa ya muta ni ndoa ya kisheria, ilikuwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ilikuwa masahaba Bwana Mtume wakiifanya. Sasa yeye Umar anasema ilikuwa imewekwa kisheria ndoa hiyo ya mutaa. Lakini fi ahdi rasulillah, katika zama za Bwana Mtume, wa ana anha anhuma, na mimi nakataza hizo mutaa mbili. Pale palikuwa pana mutaatul haji na mutaatul nisa. Mutaatul haji ni ile al-umratul ula, ni ile umra ya kwanza anayoifanya mtu istidadan lilhaji, kwa ajili ya kujiandaa kwenda kufanya hija. Ile ilikuwa inaitwa mutaatul haji. Lakini pia mutaatun nisa ndio hii kuoa mwanamke. Sasa anasema ile na hii zote nimezikataza. Mtu kuwa na ile umratul ula, ile umra ya kwanza mtu kuifanya istidadan lilhaji, kwa ajili ya kujiandaa na hija, nimeikataza. Umar anasema ilikuwa kisheria lakini nimekataza, na pia kuoa mwanamke kwa ndoa ya muda maalum pia nimeikataza. Kwa hiyo alikataza mambo haya mawili. Katika lafdhi nyingine akasema uharimuhuma wa uaqiba alayhima, ninaziharamisha na ninatoa adhabu kwa yule atakayefanya hizo mbili, atakayefanya mutaatul haji na atakayefanya mutaatul nisa. Katika lafdhi nyingine mutaatani kanata ala ahdi rasulillah fa ana anha anhuma wa uharrimuhuma wa uaqibu alayhima, kwamba mutaa za aina mbili zilikuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nazikataza na ninaziharamisha na nitatoa adhabu kwa hizo zote mbili. Kitizama maneno haya utayapata katika kitabu Musnad Ahmad juzu ya 3 ukurasa wa 325, Sunanul Baihaq juzu ya 7 ukurasa wa 206, na vitabu vinginevyo vingi kama Kanzul Umal juzu ya 16 ukurasa wa 521. Pia vile vile At-Tafsirul Kabir li Fakhr Razi juzu ya 10 ukurasa wa 52. Ametaja kwamba aliyekataza ndoa ya mutaa ni Umar bin Khattab, na Umar bin Khattab mwenyewe amekiri ndiye aliyekataza ndoa ya muta. Hajasema Umar bin Khattab kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha aya. Ilitakiwa Umar bin Khattab atuambie ninaikataza kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameikataza, ameifuta. Ninaikataza kwa kuwa Mtume ameikataza. Lakini Umar anasema yeye mwenyewe ndiye anaikataza na yeye mwenyewe ndiye anaiharamisha, na ilikuwepo kisheria. Sasa mmoja, na hapa ni msingi tutaamal jambo. Kwanza, kufanya mambo kama haya kwa Umar bin al-Khattab yalikuwa mambo ya kawaida sana, yalikuwa mambo ya kawaida sana kwa Umar bin al-Khattab. Mfano, katika mambo ambayo tunayajua mkiyasoma katika vitabu, mwanamke kumpa talaka tatu katika kikao kimoja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ile ni talaka moja. Mmekutana katika kikao kimoja, kikao cha kwanza cha kesi, ukaamua kumpa mkeo talaka, ukasema umemtaliki mara tatu, ile uhesabika hata utamke mara 10 uhesabika ni talaka moja. Lakini Umar ibn al-Khattab anasema sio talaka moja, hizo ni talaka tatu. Japo baadaye ilikuja ikabadilishwa kwamba pia rai ya Umar ni talaka tatu, lakini msimamo wake alifuta uwepo wa kikao kimoja kuwa ni talaka moja. Ikiwa alinena mara tatu ni talaka tatu. Siku moja mmoja wa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, kuntu aktub kulla shay'in asma'uhu min rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi nilikuwa naandika kila kitu ninachokisikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fanahatini Quraishu, mpaka Makuraishi wakanikataza andhalik, wakanikataza wewe usiandike andike. Waqalu, wakaniambia taktubu Wa rasul taktub wa rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu fil ghadabi war ridha. Anasema we unaandika tu kila kitu anachokisema bwana Mtume, na Mtume mwenyewe ni mtu, wakati mwingine husema kwa hasira, anaweza akasema mambo kwa hasira ikajikuta amepitiliza mpaka. La, anaweza akasema jambo kwa kufurahi sana akapitiliza akapituka mipaka. Sasa wewe vipi uandika? Kazidisha furaha akasema lisilo la sawa, kazidisha hasira akasema lisilo la sawa. Sasa wewe vipi uandika kila kitu? Anasema Makureishi wamemzuia. Fa amsaktu, anasema nikisha nikaacha, nikawa siandiki tena kila ninachokisikia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta dhakartu dhalika li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka nikamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Makuraishi wamenikataza kuandika kila kitokacho katika kinywa chako, kwa kuwa wewe Mtume waweza kuzungumza ukapetuka mipaka kwa furaha ikakupitiliza, au kwa hasira ikakupitiliza, ukayanena yasiyokuwa ya sawa. Na mimi nimeacha sasa hivi siandiki. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal, akamwambia uktub, akamwambia andika, fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma kharaja minhu illa haq, hakikutoka katika kinywa changu isipokuwa ni haki. Ndoa ya aya ya muta imetoka katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndoa hiyo imetoka katika aya katika Qur'ani, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawapa idhini masahaba na masahaba wakaifanya, lakini hakikutoka kinywa cha Bwana Mtume kuikataza, wala vile vile haikuteremka aya kufuta ile aya ya ndoa ya muta. Lakini tulichokipata ni kwamba Umar bin al-Khattab yeye ndiye aliyekataza ndoa hiyo kutokana na tukio lililofanywa na Amr bin Hurayth. Ndugu zangu, Uislamu, Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza nini kumhusu Mtume? Hivi leo Mwenyezi Mungu anasema hivi na Mtume akasema hivi, kama ambavyo mtaviona namna masahaba walivyompinga Umar bin al-Khattab. Yeye ni mmoja tu peke yake aliyezuia ndoa hiyo, lakini masahaba wamempinga. Tutakuja kuonyesha namna masahaba walivyompinga. Leo Qur'ani inatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokujieni nacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam basi kikamateni, kichukueni, lakini alichokukatazeni kiacheni. Ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi, miongoni mwa aya anasema wama kana limuminin wala mu'mina, hakuwa mu'mini wa kiume wala mu'mini wa kike, haijalishi awe sahaba awe nani, madamu mu'min awe wa kiume au ni wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Mtume na Mwenyezi Mungu wanapohukumu jambo, ikisha yeye awe na maamuzi yake. Sio katika tabia ya mu'min kwamba Mwenyezi Mungu anapoamrisha jambo na mtume wake anapoamrisha jambo kisha yeye awe na maamuzi yake, bali sote tunachotakiwa kwamba kasema nini Mwenyezi Mungu, kasema nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika mambo ambayo yamezua utata katika hadithi nyingi za masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hili katazo la Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab alipoizuia ndoa hii ya mutaa, masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakampinga. Masahaba walimpinga, akiwemo Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib fima akhrajahu Tha'labi wa Tabar, katika hadithi iliyopokewa na Tha'labi na Tabar kwamba Ali bin Abi Talib alimpinga Umar bin al-Khattab katika katazo lake la kuizuia ndoa ya muta au ndoa ya muda.
Ambapo maneno ya Ali bin Abi Talib al-Imam Amirul Mu'minin annahu qala, akasema laula anna Umara, kama siyo Umar, naha anil mutaa, kuikataza ndoa ya mutaa hii ya muda, mazana illa shaqiyun, asingezini isipokuwa ni muovu alopinduka. Kayatizameni leo ma university, vijana waliokuwa chuo, namna wanavyoishambulia zinaa, namna wanavyoipenda zinaa, namna wanavyoifanya zinaa, namna wanavyopambana na zinaa. Siku moja nilikuwa nimekaa na mwanafunzi mmoja university, anasema kule shuleni kwao kule huwa zile shule ma university kwao wanatabia ya kugaiwa mipira. Maana yake ni nini? Mkukuza ile zinaa. Kwa nadhani wale watafunga ndoa gani? Wale hawafungi, hawana cha ndoa daima, hawana cha ndoa ile ya kijakazi, hawakumiliki kijakazi, wala vile vile hamkuwafundisha hata uwepo wa ndoa ya muda iliyofanywa na masahaba wa Bwana Mtume, aya ya Qur'ani iliyoteremka iliyoharamishwa tu na Umar, sahaba peke yake. Baada yake nini? Watoto wa zinaa wanakithiri kila mahala. Alafu kisha tunataka umma wa Kiislamu uwe salama. Na kati Ali bin Abi Talib alipozuia Umar bin al-Khattab ndoa ya muda, jambo la kwanza Ali akazungumza akasema, laula, kama sio laula anna Umara, kama sio Umar naha anil mutaa, kuizuia ndoa hii ya muda, mazana illa shaqiyun, asingezini isipokuwa muovu aliopitiliza. Kwa sababu ndoa ya muda ipo, ndoa ya daima ipo. Haya, vipi unaenda kuzini? Sasa Imam Ali anasema asingelizini isipokuwa muovu wa kupitiliza. Lakini vile vile sahaba mwingine aliyempinga Umar ibn al-Khattab alikuwa ni Ibn Abbas. Ibn Abbas hibrul umma, huyu ndo mwandishi wa umma wa Kiislamu. Huyu ndo mwandishi wa umma wa Kiislamu. Ibn Abbas pia ambaye ni mwandishi hibrul umma, mwandishi wa umma wa Kiislamu, akampinga Umar ibn al-Khattab. Tizama, alisema akasema, ma kanatil mutaa illa rahmatan rahimallahu biha ummata Muhammadin, haikuwa ndoa ya muta isipokuwa ni rehma kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rehma hiyo wamepewa umma wa Bwana Mtume. Laula nahayuhu, kama sio Umar kuikataza, mahtaja ila zina illa shaqiyun, asingehitaji kuzini isipokuwa muovu aliyopitiliza. Maneno ya nani hayo? Ya Ibn Abbas, hibrul umma. Lakini katika miongoni mwa waliompinga vile vile kwa katazo hilo la kuzuia ndoa ya mutaa ni Abdullah bin Umar, ni mtoto wake mwenyewe Umar bin Khattab, mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, akampinga Umar bin al-Khattab kuhusu ndoa iliyoteremshwa na Qur'ani, kuhusu ndoa iliyofanywa na masahaba. Tizama alimwambia nini katika maneno ambayo yamepokewa na al-Imam Ahmad katika ukurasa wa 95 ya juzuu ya pili katika kitabu al-Imam Ahmad bin Hanbal ametaja hadithi hii, anasema suila an mutaati nisa, aliulizwa Abdullah bin Umar, vipi wewe zungumza ndoa ya muta, unaizungumziaje hii ndoa ya muda? Abdullah bin Umar akasema, wallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma kunna ala ahdi rasulillah, hatukuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zanina, wazinifu, wala musafihin, wala hatukuwa wachafu. Ameulizwa, vipi ndoa ya muda? Vipi ndoa ya muda? Anasema sisi katika zama za Bwana Mtume, ninakuwapieni, katika zama za Bwana Mtume sisi masahaba hatukuwa wazinifu wala hatukuwa ni wachafu. Kaulizwa kuhusu nini? Ndoa ya muda. Wallahi ma kunna ala ahdi rasulillah, hatukuwa katika zama za Bwana Mtume zanin, ni wazinifu, wala musafihin, wala ni wachafu. Thumma qala, kisha akasema Wallahi laqad sami'tu rasulallah, ninakuapieni nimemsikia Bwana Mtume yaqul, anasema la yakunanna qabla yaumi alqiyama, itakuwa kabla siku ya Kiyama, almasihu dajjal, kabla ile siku ya Kiyama, miongoni mwa alama zitakazoanza kudhihiri ni uwepo wa Masihu Dajjal. Lakini ya pili akasema wakadhabuna 30 au akthar, kisha patakuwa na wasema urongo 30 au zaidi. Akimaanisha nini? Aliyekataza ndoa ya muta akasema urongo, Qur'an imeteremsha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katufunza, masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumeifanya katika zama za Bwana Mtume. Hatukusifika kuwa wachafu wazinzi, wala hatukusifika kuwa nini ni wachafu. Katika hadithi nyingine kwamba suila maratan ukhra, aliulizwa mara nyingine an mutaati nisa, kuhusu hiyo ndoa ya muta. Faqal, akasema kama ilivyopokewa katika Sahihu Tirmidhi, akasema hiya halalun, akasema ndoa hiyo ni halali. Kisha aliposema ndoa hiyo ni halali, faqila la, akaambiwa Abdullah bin Umar, inna abaka naha anha, vipi unasema halali na baba yako ameikataza? Kwa hiyo Abdullah bin Umar ambiwa, vipi wewe unasema hiyo ndoa ni halali na hali ya kuwa baba yako ameikataza? Faqal, akasema araaita in kana abi, mwaonaje ikiwa baba yangu naha anha, ameikataza, wasanaaha Rasulullah, lakini ameifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatruku sunna wa nattabia qaula abi, je, tuache sunna na nifuate kauli ya baba yangu? Kwa hiyo Abdullah bin Umar anazungumza, anasema ndoa ya mutaa haikufutwa isipokuwa nani? Haikufutwa isipokuwa ni baba yake, na yeye anampinga baba yake. Mmoja katika masahaba wengine ambaye aliompinga ni Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud vile vile kwa hadithi iliyokuwa maarufu iliyopokewa katika Bukhari, hadithi an Abdullah bin Mas'ud qala, anasema kunna naghzu ma'a rasulillah, tulikuwa katika vita na Bwana Mtume, walaisa lana shay'un, na hatuna kitu, hatuna wanawake. Fakulna, tukasema ala nastakhsi, aje, unaonaje tukate kongo mbili tulizonazo ili tusiwe na matamanio? Ukituambia Mtume tuzichomoe kongo mbili, tunazichomoa. Waonaje tuzichomoe zisitupe matamanio? Fanahana an dhalika, Bwana Mtume akatukataza hilo. Thumma rakhasa lana, kisha akaturuhusu an nankiha almar'ata bithaubi, tumuoe mwanamke kwa nguo, ila ajalin muayyanin, kwa muda maalum. Maana yake nini? Anapingana na Umar bin al-Khattab. Thumma qaraa alaina, anasema sikisha Abdullah bin Mas'ud akatusomea, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, wala msikataze vizuri vizuri vilivyohalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana Abdullah bin Mas'ud anapenda hii mambo Akatilia mkazo na aya, msiharamishe vile vizuri vizuri mlivyohalalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tuliona maneno hadithi nilizozitaja kutoka kwa Imran bin Hussein kwamba yeye alitaja katika hadithi kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka anakufa aliacha ndoa hiyo ikiendelea. Mmoja katika tabi'in, wacha masahaba katika zama za masahaba, mmoja katika tabi'in ambaye huyu mmoja katika tabi'in ambaye ni katika pia miongoni ambao wamempinga Umar bin al-Khattab, lakini yeye amepinga kivitendo, yeye alipinga kivitendo, ambaye ni Abdul Malik bin Abdul Aziz. Huyu Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Juraiji Abu Khalid al-Makki ambaye amezaliwa mwaka wa 80. Huyu katika kitabu ukitizama katika kitabu cha Saad, katika Ibn Saad fi tabaqati, katika kitabu chake katika juzuu ya 5 min tabaqati, anametoa hadithi moja safi akimzungumza huyu Abdul Malik bin Abdul Aziz. Tizama, ametaja tukio la huyu bwana. Kwanza bwana mwenyewe huyu anajulikana kwamba katika zama zake Kana faqihu ahlu Makka fi zamani, alikuwa ndo mwanazuoni mkubwa katika mji wa Makka. Alikuwa mwanazuoni mkubwa katika mji wa Makka, ndo alikuwa anategemewa katika zama zake. Huyu bwana vitabu hivyo vinataja vya hadithi, hata Dhahabi mwenyewe fi mizani amemtaja huyu bwana Abdul Malik, amemtaja huyu bwana kwa tukio la ndoa ya mutaa. Wote wamemtaja wakisema annahu tazawaja nahwa min 90 mraa binikahi almutaa, ameoa wanawake 90 kwa ndoa ya muda, wanawake 90. Huyo alikuwa ni faqih, yani huyu ndo msomi wa watu wa Makka wakati ule. Omar kashapita muda mrefu, zimemkuta zama za Abdul Malik bin Abdul Malik huyu, zilivyomkuta yeye akaoa 90. Ndoa ya nini? Wanataja ni ndoa ya muda, kaoa wanawake 90. Hatusemi watoto walikuwa na ngapi. Wa annahu kana yara rukhsa fi dhalik, na alikuwa anaona ni ruhusa. Qal, wanasema wakana faqihu ahlu Makka fi zamani, na ndio alikuwa mwanazuoni mkubwa katika mji wa Makka.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Haya, aseme nani? Hawa wote tuliovitaja, vitabu vyote tulivyovitaja, mashia hao, vitabu vyote vya ahlu sunna vimeizungumza. Tizama namna vilivyozungumza ndoa ya mutaa kwa uadilifu namna hii, vimeizungumza kwa uadilifu namna hii, bali hata wanazuoni wakaifanya, ikiwemo huyu faqihi, mpaka yeye akaoa wanawake 90. Hatuzungumzi pengine hata pia kimahesabu inawezekana walichanganya hiyo 90, inawezekana wanasema wao pengine hizo ni hizo wao walizokuwa wanazijua. Tunajuaje? Inawezekana alifika 100 mpaka na 80, tunajua vipi? Lakini hizo kwa wao walizoweza kucontrol, wale wanawake waliweza control akawatia kwenye mahesabu ni 90. Na ndo tunaambiwa alikuwa nini? Faqihi, alikuwa ndo mwanazuoni mkubwa katika zama zake katika mji wa Makka. Ndugu zangu, ndoa hii imetajwa katika hadithi nyingi sana. Sasa wale wapinzani wa mambo haya, kwa sababu tatizo la, ukitaka kujua tatizo sio kwamba haipo ndoa hii, hata kwa Ahlus Sunna sio tatizo lao kubwa, ni madai ya kwamba ndoa hii imefutwa. Lakini ukiwauliza nipe aya iliyofutwa, hawakupi. Ukiwaambia nipe maneno ilipofutwa, watakuletea maneno sijui amul fatih, sijui amu. Sasa ukiwauliza hadithi hizi zinazosema Mtume aliamrisha mpaka anakufa anaondoka duniani, bado hakutoa kauli kwamba ameiharamisha. Hizi hadithi tuziweke wapi? Na masahaba waliosema wameifanya ndoa hiyo toka uongozi wa Mtume mpaka na uongozi wa Abubakar mpaka na uongozi wa Omar mpaka Omar kuizuia mwisho mwisho, hawa masahaba hawa tuweke fungu gani? Na hadithi sahihi tuweke fungu gani? Sasa hapana tukana masahaba ni Shia ni Sunni. Nani asema masahaba wazinifu? Sasa masala hapa sio kwamba masala ni kuyatizama mambo bil insaf. Sala sio kwani una kila linapokuwa jambo halali lazima ulifanye. Leo kuna tumezungumza katika moja ya ndoa ni nikahul imam, ndoa ya kijakazi. Kwani kila mtu anaifunga? Kuna mtu anaifunga? Ndoa ipo, aya ya Qur'ani zipo, lakini watu hawaifungi. Kwa hiyo kuzungumza matatizo baina yetu, tatizo baina yetu mvipi kuwa nyinyi mnaharamisha jambo lililohalalishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake? Hilo ndo tatizo tu. Tatizo ni kwamba wewe una mamlaka gani ya kuifuta aya ya Qur'an? Wewe una mamlaka gani ya kufuta mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na haya ndo ya kujadiliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kuzungumza katika ndoa hii ni mengi, lakini mimi nimependelea kuyazungumza hayo niliyazungumza na kujaribu kuzungumza kwa ufupi zaidi ili tuweze kupata fikra kuhusu ndoa hii na tuelewe namna tunavyofahamishwa na namna ilivyo ni vitu viwili tofauti.